Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu.
Enyi miungu wa enzi za mababu na mababu, leo nimekuja hapa kutambikia. Lengo la kuja hapa ni kuomba amani iendelee kudumu ndani ya falume yangu mimi Chagie na himaya ya Kamera Nzovu iwe salama muda wote. Ndaseze chane, mufashe chane ku bufalume bwanje, abana himaya banje babe ni amani yinini chane, na imani mtasikiliza ombi langu. Mimi bila nyinyi siwezi. Naombeni msaada wenu.
Mbona achelewa huyu?
Mwakeye.
Mwakeye,
Songo, nimeitikia wito.
nashukuru sana Evodia, umefika kwa wakati. Karibu tukae tuzungumze. Evodia, vipi kuhusu ile ombi langu?
Ombi lako sijalifanyia kazi.
Sababu ya matendo ambayo unayafanya wewe
Mfalme Chagio, mfalme wa himaya ya Kamera Nzovu, ili himaya yako iendelee kuwa salama na iendelee kuwa yenye nguvu na yenye uimara, inatakiwa ukilinde kibangili, uhakikishe kibangili hakitotoweka katika mti huu wa matambiko. Hivyo himaya yako itakuwa salama na itakuwa yenye nguvu. Na kama hutokilinda kibangili, himaya itaingia katika matatizo na wanahimaya wataanza kupata matatizo makubwa. Na kuomba ufuate maelekezo. Mfalme, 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 mfalme.
na mwana wa mfalme.
Matendo? Matendo gani hayo?
Matendo ambayo unayafanya na mwana wa mfalme mimi sipendezwi nayo, na ndio maana siko tayari kuwa na wewe.
Ni sahihi, hata mimi sipendezwi nayo. Nadhani unajua nikipinga kauli ya mwana wa mfalme naweza nikapata adhabu kali. Nadhani unafahamu hata wewe.
Mlinzi wa mwana wa mfalme, inafikia hatua unamsaliti mwana wa mfalme.
Rudi. Mlinzi wa mfalme amefahamu hili jambo. Nimekwisha. Mimi naondoka, tutaonana siku nyingine.
Mdogo wangu Mwamvua.
Beka.
Mwake ke.
Mwakeye. Vipi kaka, za huko utokako? Vipi kaka, za huko utokako?
Huko nitokako kubaya sana. Maana sio swala, sio digidigi, sio aina yoyote ya mnyama akupita mbele yangu, na ndio maana niona nimekuja mkavu mdogo wangu.
Sawa kaka, sio mbaya, tunajua sio kila siku lazima upate, maana siku hazilingani.
Ni sahihi. Kikweli leo siku yangu haikuwa nzuri, ila imetakasika baada ya kupata taarifa moja. Mdogo wangu, Inavyosemekana kesho katika himaya ya kifalme kule kuna kikao. Na kikao hicho mwana yule wa kiume Kagina, unamfahamu? Sasa anatafuta mke. Hivyo basi wataitwa mabinti wazuri, nadhani unafahamu wewe ni mzuri. Kwa nyie na wewe ukiwemo mtaenda pale, atachagua msichana mmoja. Nachokuomba mdogo wangu usikose, hiyo ni bahati.
Kaka, hata kama kesho nikihudhuria katika hicho kikao, sitoweza kuwa mke wa mwana wa mfalme.
Nilipokuwa njiani nimekutana na vijana wawili, wa kike na wa kiume. Walikuwa wanamzungumzia vibaya mtoto wa mfalme, ila sio yaliyonileta hayo.
Ndio kijana, nakusikiliza.
Mfalme na mtabiri wameenda kwenye matambiko.
Sawa kijana, mimi nashukuru tu kwa taarifa hiyo. Wewe waweza kwenda. Na hili ni tatizo. Linawezekanaje mfalme kwenda maeneo ya mazindiko bila kutushirikisha sisi wazee wa baraza? Hapa kuna kitu.
Unasemaje? Yaani huwezi kuwa mke wa mwana wa mfalme kwa nini? Yaani kivipi?
Siwezi.
Hivi unajua hiyo ni bahati? Wewe nisikilize. Sio kama unanielewa? Hivi unajua wanawake wangapi wanaoililia hiyo bahati? Wenzio huko wako wanawaza kwamba wataipataje hiyo nafasi, afu unasema huwezi kuondoka. Nasema hivi, lazima uondoke mapema tu, uwahi. Naongea na wewe umekaa kimya.
Kaka, sitoweza kwenda huko unakotaka wewe.
Yaani naongea na wewe unaleta dharau. Nasemaje? Mimi ni kaka yako, lazima utaenda. Wengine wanaililia hilo bahati. Sasa wewe ukiwa mke wa mfalme, mimi sitakuwa hata mlinzi naweza kupata nafasi. Utaenda tu, nasemaje utaenda. Mimi mwenyewe hapa niko nawaza ukitoka kwa Malkia na mimi naweza nikawa hata mlinzi. Sasa ngoja tutaona kesho. Mlinzi wewe.
Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu.